Zote ni kuabudu e Bwana.
Ninaona utukufu wako, ninaziona nguvu zako, ninainua mikono yangu mbele zako nikisema nikujue, natamani nikujue zaidi, natamani nikujue zaidi, natamani, natamani Yesu. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu, ongea, toeni hoja zenu zenye nguvu. Fanya namna hii, zenye nguvu. Mkono basi nione, zenye nguvu, zenye nguvu. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona nabii Isaya, Mungu alikuwa anazungumza naye kwa habari ya wana wa Israeli, kwa sababu alikuwa ni nabii katika taifa la Israeli, na Mungu alikuwa anamfundisha kwa habari ya jinsi ya kuomba au jinsi ya kwenda mbele za Mungu. Na tumekuwa tunajifunza kwa habari ya neno la Mungu sana. Tumekuwa na series ndefu na bado zinaendelea, hazijafa.
Amen.
Ila sasa tunagusa nguvu ya neno la Mungu katika vipengele tofauti tofauti.
Amen.
Na kipengele ambacho tunazungumza leo ni kipengele cha maombi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kipengele ambacho tunazungumzia leo ni kipengele cha maombi, kwamba jinsi gani ambavyo neno la Mungu linaunganika na maombi, linasukuma maombi, ndiyo maombi yenyewe. Anasema leteni hoja zenu, leteni hoja zenye nguvu, asema Bwana. Leteni maneno yenu, eh? Toeni hoja zenye nguvu. Hoja zenye nguvu ni zipi walizokuwa wanaambiwa watoe? Hoja yenye nguvu kwa sisi ambao tuko kwenye agano jipya. Haleluya. Sio kwamba Mungu naomba kiatu, Mungu naomba nguo, Mungu naomba gauni. Hapana. Hoja zenye nguvu ni yale maneno ambayo Mungu aliyasema, ahadi zake katika neno lake ambazo bado hazijatimia kwenye maisha yetu na tunataka zitimie. Tunamwambia Mungu ulisema, hii ndio hoja yangu yenye nguvu. Inachoipa ile hoja ya nguvu ni ile backup ya neno la Mungu ambalo alisema kwenye ahadi yake.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa? Kwa unapoenda mbele za Bwana, unapoomba ili maombi yako yajibiwe, ili Mungu asikie maombi yako, ili Mungu ajibu maombi yako, lazima uende na hoja yenye nguvu. Hoja ni nini? Hoja ni evidence. Yaani ni kama uhakika au ni kama kitu ambacho umekishikilia kwamba Mungu ulisema. Mungu ulisema.
Ulisema.
Haleluya. Ukisoma kile kitabu cha ni Yohana 10, ni Mathayo ile. Sorry. Ni Yohana 3 mstari wa 8. Ya, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8. Yesu ana uwezo wa kuharibu kazi za Ibilisi. Na wakati unaomba mara nyingi unaenda labda kuharibu pia kazi za Ibilisi. Ni moja ya maombi pia. Kwamba vitu vingi ambavyo unaomba ni kwamba unataka kuharibu kazi za Ibilisi ambazo zilifanyika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa unapoenda kwenye maombi lazima uende na neno ambayo neno ni Yesu Kristo. Na mtu ananielewa.
Amen.
Tulijifunza kwenye kitabu kile cha ni Yohana 1 kwamba hapo mwanzo palikuwepo na neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Tukaambia pasipo hakuna chochote kilichofanyika, kwamba kila kitu kilifanyika kwa neno. Hata sasa hivi majibu ya maombi yako yanategemea neno ili yalete matokeo. Jamani niangalieni basi. Mnanielewa wapendwa wangu wazuri? Majibu ya maombi yako yanategemea neno ili yalete matokeo. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana kama nilivyosema hapo, mlango wa 3 mstari anasema kwa kusudi hili, sema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa.
Kwa kusudi hili
Yaani watoto nitawapa soda baadaye, bado mnaongea vizuri. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Unapoingia kwenye maombi ukiwa na neno la Mungu kama hoja yenye nguvu ambacho umekibeba. Neno la Mungu ni Yesu Kristo. Maana unaingia na Yesu kwenye Unapoingia na Yesu kama neno, haleluya, sema kama neno.
Kama neno.
Unapoingia na neno kwenye maombi kwamba Mungu ulisema mimi sitakuwa kichwa, mimi ni sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Sitakuwa mwisho, nitakuwa wa kwanza. Mabaya hayatanipata wala tauni haitakaribia hema yangu, asema Bwana. Wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi umenilaza, kando ya maji ya utulivu umeniongoza. We mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Hakuna silaha itakayofanyika kinyume na mimi itakayofanikiwa, na kila ulimi utakao nihukumu kuwa ni mkosa utahukumiwa kuwa mkosa. Bwana ulisema, umenichora kwenye vitanga vya mikono yako, kuta zangu ziko mikononi mwako daima. Bwana ulisema sitaogopa wala sitafadhaika. Wewe ni ngao yangu, wewe ni kigao changu. Bwana ulisema ijapo watu 1000 watakutanika, 10,000 mbele yangu, wewe utawatanyisha. Malaika wako anafanya kituo, anayelinda maisha yangu, sitajikwaa katika jiwe. Wewe Bwana ulisema nisiogope wala nisifadhaike, ukiwa upande wangu hakuna aliye juu yangu. Mungu akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Ukasema mawazo yangu sio mawazo yako, wala njia zangu sio njia zako. Kama mbingu zilivyo mbali na nchi, ndivyo mawazo yako yalivyo mbali na mawazo yangu. Ninakuamini wewe, ninakutegemea wewe. Ukasema ninatafakari yaliyo juu, huko Kristo alipo, nisitafakari yaliyo chini. Nimekuja kwenye maombi kuyatafakari yaliyo juu, kutafakari uzima, kutafakari uponyaji, kutafakari baraka, kutafakari ulinzi, kutafakari uweza. Ukasema mwana-kondoo wa Mungu ulichinjwa ukawanunua watu wa mataifa, wa makabila, wa lugha, ukawanunua kwa Mungu wetu, nasi ukatufanya kuwa wafalme na makuhani, tunamiliki pamoja na Kristo. Asante kwa kuninunua kwa damu yako. Asante kwa kulipa deni na kuninunua kwa damu yako. Ninatawala, ninatawala, ninatawala pamoja na Kristo. Neno la Mungu halijawahi kuzuiliwa. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za shetani. Kama kuna nguvu yoyote ambayo imetumwa kuiharibu maisha yako, wakati neno linadhihirishwa ndani ya maombi yako, giza linaondoka, nuru ya Kristo inaingia. Maana neno linapoingia mahali, nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Akasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Akasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kumbe wakati ninaomba, kumbe wakati ninalia, lazima niliweke neno mbele kama taa, linionyeshe. Wakati naomba nione nuru, wakati naomba linionyeshe njia, wakati naomba linionyeshe majibu yangu yalipo. Sijui unanielewa?
Amen.
Au ningekuwa nahubiria wa China hapa labda. Hivi mnanielewa? Mbona kama mwagiwa maji nyinyi? Oh, kama vile jana
Nina nguvu leo.
mpaka ujishauri shauri. Kaa ibadani kiibada. Oh,
Nina nguvu leo na milele.
Unaelewa vizuri? Akasema kwa hiyo kuomba kwa neno arabasika yanda. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania mlango wa 2 mstari wa 14, anasema ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Unapoomba kwa neno ambaye ni Yesu, unapotumia neno la Yesu kuomba kwa njia ya Yesu Kristo ambaye ni neno, anamharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, ya hicho kitu ambacho umekuwa unakitamani, ya hicho kitu ambacho kilikuwa kimekufa, ya hicho kitu ambacho kilikuwa kimeharibiwa. Yesu Kristo kupitia neno lake alilolitamka anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litoka kwenye kinywa changu, alitanirudia mpaka limetimiza mapenzi yake. Ana uwezo wa kujibu maombi yetu ambayo tunamuomba. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7, tumekuwa tunakisoma sana.
Inasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtafanyiwa. Hivi mnanielewa? Natamani niingie ndani ya vichwa vya watu nifungue hizo screw ambazo zilikuwa zimefunga funga huko za giza giza. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu. Kukaa ndani ya Yesu ni jinsi gani? Ni wewe ulipompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wangapi wameokoka hapa? Wangapi wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi? Ulipompokea manake aliingia ndani yako. Aliingia, yani wewe uliingia ndani yake Yesu. Wewe uliingia ndani, ndio maana ulimpokea. Ukaingia ndani yake, ukawa kiumbe kipya. Ukawa sio unaishi tena, bali ni Kristo. Kama vile ambavyo Paulo alisema kwenye ile Wagalatia 2:20, nimesulubishwa pamoja na nani? Lakini ni hai. Akasema sio mimi naishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Akasema na uhai nilionao katika mwili wangu, sio katika roho yangu. Achana na roho. Haleluya. Na uhai nilionao katika roho yangu ninao katika Kristo Yesu aliyenipenda na akajitoa uhai wake kwa ajili yangu. Kwa I'm no longer living but Christ. Ukimtafuta Lightness umkute, unamkuta Kristo. Ukitaka kumpiga na mshale unampiga Kristo. Kama Kristo alogwi na mimi silogwi. Kama Kristo afilisiki na mimi sifilisiki. Maana sio mimi naishi. Nimeshasulubishwa pamoja na Kristo miaka 2000 iliyopita katika ulimwengu wa roho. Maana mimi sio mwili, mimi ni roho. Ndio maana hata mtu akifa kinachoondoka ni roho. Mwili hauna kitu, mwili hauna kazi, lakini roho yangu ndio ambayo ndio halisi na ndio ilibeba sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo Kristo alipokuja ni ili mimi nisiishi tena, yeye aishi kwa niaba yangu, yeye aongee kwa niaba yangu, yeye afanye kwa niaba yangu. I'm no longer the one who is living, but Christ is living in me. Akasema sio mimi naishi tena. Nishasahau kuishi. Kama ni wewe unaishi, rafiki yangu, utaona maskini, utaona madeni, utaona kuumwa. Ukiwa unaishi utaumwa. Ukiwa unaishi utakatishwa tamaa. Ukiwa unaishi utahitaji watu wakusaidie. Wakati Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, amtegemeaye mwanadamu. Haleluya. Mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo. Yaani nimeamua, yaani nimefanya maagano. I'm going to become the word of God. Kiswahili, naenda kuwa neno la Mungu. Mimi na kizazi changu, mimi na mume wangu, mimi na watoto wangu, mimi na watoto wangu wa kiroho ambao Mungu amenipa. We are going to become the children. Tunaenda kuwa neno. Hichi kizazi hakihitaji watu wenye sura, kinahitaji neno. Kinahitaji wa Yesu Yesu. Unapoomba sio unaomba, ni Yesu anaomba. Neno linaomba. Raba sikata reka sakata rabo sika yanda inda raba sekete ribo sika yende. Hapo umeomba vitu si 500. Mtu anaelewa vizuri? Unajiona ulivyo ndani ya neno. Unaona utukufu wako ndani ya neno. Unaiona furaha yako ndani ya neno. Akasema raba sika yanda, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye. Sema amharibu yeye. Kumbe sio maombi yako yanaharibugi, ni neno linaharibu. Umeelewa? Sio maombi yako mengi, Baba nipe, Baba nikumbuke, unikumbuke Baba, unapozuru wengine na mimi usinipite. Unaweza toka imba wimbo rafiki yangu, lakini kama ndani hakuna neno, kama ndani hakuna neno ambalo hilo neno ndio Yesu Kristo, hilo lenyewe linakwenda linamharibu. Anasema kwa njia yake yeye ili aweze kumharibu, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Haleluya. Warumi 8:1.
Hakuna hukumu ya haki, hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Unaingia kwa neno, unapoomba kupitia neno, wewe maanake uko ndani ya Yesu. Kwa hiyo unapoomba kupitia neno, kama kulikuwa kuna adhabu yoyote ambayo adui alikuwa ameiachilia kwenye vizazi, kwenye familia, kwenye maisha, kwenye chochote, kunakuwa na kibao ambacho kinasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Haleluya! Kinasema, kinapiga indicator namna hiyo. Hakuna hukumu ya adhabu, hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo. Haleluya! Unapoomba kwa neno, kuna kaindiketa kanakaga kwenye yale maombi yako. Wakati vipepo vikitaka kufanya vita, wakati wachawi wakitaka kufanya vita, wakati mizimu ikija na kutaka kufanya vita, kunatokea na kibao, wewe ibilisi sikiliza, hakuna hukumu ya adhabu, hakuna adhabu ya kufa kabla ya wakati, hakuna adhabu ya utasa, hakuna adhabu ya umaskini, hakuna adhabu ya hukumu yoyote juu ya hao waliozaliwa na Kristo Yesu. There is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Kuna kitu kinaendelea hapo, kwa sababu sheria ya nini? Sheria ya ongeeni basi wasoma Biblia. Sheria ya nini? Imeweka huru mbali na nini? Hapo hapo. Pigia mstari hapo. Bwana Yesu asifiwe. There is no condemnation. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa wakati unaingia unaomba kwa neno la Kristo alichokisema. Yesu ulisema kila mtu ulisema sio vema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na mimi nipo katika Kristo Yesu. Tayari nilisharudishwa kwenye bustani ya Edeni. Wakati adui aliponitoa kupitia damu yako, ulikuja ukanitoa duniani, ukanirusha kwenye bustani. Nami nimesimama kwenye bustani, nahitaji msaidizi wangu. Wakati ukiwa pale bustanini unamwambia Bwana, yuko wapi yule msaidizi ulionitengenezea? Shetani akitaka kusema hakuna, uko wenu hauoi, hauolewi, kuna kibao kinasimama kinasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Wameingia kwa Kristo Yesu, hakuna hukumu ya adhabu, hakuna adhabu ya kifo, hakuna adhabu ya kutokuwa na ndoa. Oh, kama vile lina nguvu, fanya basi hivi. Oh, kama vile jana lina nguvu leo. Uhai ulio ndani ya damu, uliotoka kwenye ile damu ukaingia ndani ya Lightness, ukabadilisha DNA ya Kichaga, ukabadilisha DNA ya Kimachame, ukaingiza DNA ya Yesu ndani ya Lightness. Leo yuko ibadani, hayuko kwenye biashara. Leo yuko kanisani, hayuko mgodini. Leo yuko kanisani, halewi pombe za kienyeji. Leo yuko kanisani, ile DNA ya Yesu. Holy are you Lord God of mighty. Holy is the Lamb. Holy is the Lamb. Unajua mbinguni, yaani Mungu akiwa amekaa kule anaongea na nyie, atakuwa anaongea alafu nyimbo zinaendelea hivi. Weka hapo nishangae, anza kupractice heaven. Haleluya. Na kule hakuna kuoa wala kuolewa. Oa haraka, olewa haraka, Yesu anarudi. Pambana na hali yako kutafuta mwenzi yuko wapi? Kule hamna hela, tafuta hela haraka, uendeshe gari lako kali, ujenge nyumba yako ukae. Useme nilitawala duniani, sasa naenda kutawala mbinguni. Haleluya. Kule ni furaha, kule ni raha, kule ni kumwabudu Bwana usiku na mchana na kuiadhimisha ile damu ya mwanakondoo aliyechinjwa akanunua watu wa kila kabila. Unawaona watu wanaingia, Wachina wanaingia.